Ndoa ya Kanye West na Kim Kardashian imevunjika rasmi baada ya wawili hao kudumu zaidi ya miaka 8, huku ndoa hiyo iliyofungwa Mei 14 mwaka 2014 walibarikiwa kupata watoto wanne. North mwenye umri wa miaka 8, Saint mwenye umri wa miaka 6, Chicago mwenye umri wa miaka 2 pamoja na Psalms mwenye umri wa miaka 2. March 2, 2022 ndiyo siku ambayo kesi hiyo ya talaka ilikamilika, huku jaji wa mahakama ya Los Angeles LA aliweka wazi kuwa Kim Kardashian kwa sasa ni mwanamke asiye na ndoa na kuhitimisha kwa kuliondoa jina la West kwenye ubini wa mrembo huyo. Nikukumbushe tu kuwa wakati wawili hao wanafunga ndoa walisign agreement ya prenuptial. Prenuptial agreement ni agreement ambayo kila mmoja anabaki na mali zake hata kama wawili hao wamefunga ndoa ama kuachana. Tarehe 4 Disemba 2021, Kanye West wakati yupo mahakamani alitaka makubaliano hayo yafutwe, lakini mahakama haikuridhia. Kanye West na Kim Kardashian wote wamekuwa spotted kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, huku Kanye West akitoka kwa Julia Fox mpaka Shane Jones, mrembo anayefanana sana na Kim Kardashian, huku Kim Kardashian akiwa kwenye mahusiano na comedian Pete Davidson. Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Kanye West sababu ametoka kutoa album ya Donda 2 ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. So comments nyingi zikiwa zinaonyesha kuwa Kanye West amefanikiwa zaidi, maybe kwa ajili ya kiki yake ama kwa ajili ya kuachana na mrembo Kim Kardashian. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.